Wachimbaji wadogo wa madini nchini wameitaka serikali kufikiria upya katazo la kusafirisha nje ya nchi mchanga wenye madini ambao hauwezi kuchenjuliwa hapa nchini. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, wachimbaji hao wamesema wapo katika wakati mgumu baada ya serikali kupiga marufuku usafirishaji wa mchanga huo. Wamesema wengi wao wanakabiliwa na hali mbaya kwa sababu fedha walizotumia kuchimba mchanga huo zilitokana na mikopo ambayo walitarajia kulipa baada ya kuuza madini yaliyo katika mchanga huo. Akifafanua zaidi, Hakim Suleiman ambaye ni mchimbaji mdogo anasema.
Na hata ukiangalia ile kitu ambayo inapatikanika katika hiyo kopa yenyewe, asilimia ndogo sana, na hakuna kuweza kusema kuna dhahabu humo ndani. Ukiipeleka kwenda kuishughulikia unaweza ukapata ni kopa hiyo hiyo tu. Kwa hiyo hili swala ni lazima watu wa wizara waliangalie kwa kina, na Mheshimiwa Rais akae tafakari, kwa sababu kuna wasomi, kuna kakaangu Mruma anaelewa hili swala. Jana alikuwa naangalia TBC, kuna kipindi kimerushwa, wanasema kabisa kwamba kuna wana viwanda, wana mitambo mizuri ya kuweza kuangalia element ya madini aina yote ambayo iko katika mwamba. Hii nafasi ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Ule mwamba ninaochimba mimi au ile concentrate ambayo naitengeneza mimi, ingekuwa ni vizuri waweze nitakapokwenda mimi pale wachukue ile sample ipimwe, ionekanike kuna element gani, tulipie. Na ndivyo ilikuwa inafanyika, tunalipia then tunasafirisha. Hilo swala ingekuwa ni swala zuri zuri sana kiasi ambacho isingetuathiri sisi. Kweli watu wamepewa pesa na wahisani kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa ghafla ghafla inaposimama tutaonekana sisi ni matapeli, kiasi ambacho tunashindwa kuendelea kufanya shughuli zetu sasa kwa ajili ya tatizo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akikaa na kabineti yake aliangalie kwa kina, hasa upande wetu sisi katika hizi meto, kopa, niko na madini mengine mengine. Wenzetu wa dhahabu ambao wameambiwa wasisafirishe wanaendelea kufanya kazi, kuichenjua dhahabu yao vizuri vizuri, lakini hizi nyingine ambazo wanasema haiwezekani ndio kitu kinachotuumiza sisi. Kwa hilo naomba Mheshimiwa Rais na uongozi wake waliangalia kwa kina jinsi gani kutuweza kusaidia sisi tuendelee na hizi kazi zetu kidogo kidogo, maana kama tukisimama tutafanya kazi gani? Inabidi tufanye kazi zetu tulizozizoea. Wenye kazi zao wengine wanajua wao wenyewe, na sisi kazi hizi tunazijua wenyewe.